Yaani bora hata tulivyo ukuta balozi. Yaani hapa mimi mwenzio sina amani, sina furaha. Yaani huko mitaani ninapopita wenzangu ni kunisema tu, ni kunisema wa dada, sijui vijana wa kiume wenzangu.
Wanakusema kwa ajili ya nini?
Kuhusiana mwenzangu miezi saizi tumemaliza 6 7 sasa hivi sioni hata dalili. Anakula tu, anajaza tu choo nyumbani kwangu pale. Sasa kuna haja gani ya kuwa na mtu kama huyo?
We kwanza ukome. Unasikia? Uwezo ukamsema mkeo kwamba anakula tunakujaza choo.
Yaani ninavyokuambia nasema mimi hata usingizi sipati usiku na koroma tu.
Shida ni nini hasa?
Mke wangu hata dalili sizioni.
Amefanya nini? Dalili za nini?
Hata nani?
Nini?
Nani yani nani nadhani umeelewa mzee.
Sasa unajuaje? Labda wewe una matatizo.
Ah!
Afadhali Barozi umesema kunitetea na kunisaidia.
Aha.
Yaani kero imezidi ndani mwangu, kila siku kelele. Kila siku anaongea kuhusu mimi kwamba mimi sidaki mimba. Yaani kila siku shida mimi kwangu. Sielewi kwa nini. Kwanza mwanaume mwenyewe suruali hana lolote, mwangalie kwanza.
Unamwona alivyo na dharau balozi? Mimi mwanaume suruali mimi.
Ndio.
Yaani
Nini
Ndio.
sikiliza.
sasa?
Yaani huyo anadharau.
Mimi sana kugombana sitaki, sikiza.
Yaani ni hivi, huyu ameanza kunidharau mimi.
Kwa lipi nimekudharau? Kwa lipi?
Huwezi kuniambia mimi mwanaume suruali.
Nikwambia ukweli. Wewe siku unalala ndani, unafanya chochote, una nini wewe kwani?
Wewe.
Una nini wewe?
Mzee sikiliza.
Unasikia? Yaani maana wewe ikifika jioni ni usingizi tu.
Ni kweli, mwambie.
Mzee mimi
Sasa mtoto atapatikana wapi?
njoo nikwambie, huyu ndo na mashaka naye. Mimi juzi juzi tu nimetoka kumpa mimba mtoto wa mama fulani pale, nimekataa.
Nini?
Ah, unafikiri mimi nani? Unafikiri mimi nani? Juzi juzi tu hapa.
Nini sasa?
Juzi juzi tu hapa juzi. Umetoka kutoa mimba. Ya, ndio unataka kutoa mimba.
Unasema?
Wewe kwa sababu mimi nilikuwa nasema vipi? Sio unataka kutoa mimba.
We.
Sikiliza, ngoja.
Hapana.
Apigwe huyo.
Mimi naua huyu.
Mwanaume suruali wewe huna lolote.
Nisikilizeni vizuri sasa.
Mimi naua huyu.
Nisikilizeni vizuri. Naomba mnisikilize. Hebu wewe mwanamke, hebu nenda kaa pale. Hebu kaa. Hebu kaa. Simekuja kwa balozi.
Sikiza vizuri.
Simekuja kwa balozi. Hebu kaa. Hebu kaa kwenye kiti.
Afu mwanamke wewe, nikikasirika utachukia.
Sikiliza vizuri.
Nikikasirika utachukia.
Nisikize vizuri. Nisikize. No, mimi si ndo balozi. Mimi si ndo balozi. Hebu kaa. Hebu kaa, kaa kwenye kiti.
Akae kule. Naua mtu mimi.
Sawa, keti. Msije mkauana. Hebu simama, simama. Simama, Haya, kaa. Sawa. Unajua tatizo lenu ni moja. Wewe unasema, nisikize vizuri.
Mjinga huyu.
Wewe unasema kuna mimba umesingiziwa kwa Rebeka. Na unasema kuna mimba umetoa.
Alafu mimi
Ngoja nisikize vizuri, nisikize vizuri, nisikize msije mkauana. Unaelewa vizuri?
mjinga kweli huyu.
Nisikize sasa, tujue tatizo liko wapi.
Takupasua mimi.
Sawa? Wewe una uhakika kwamba una uwezo wa kuzaa?
Mimi uwezo wa kuzaa upo, ila sasa yeye tatizo ni kwake. Kwamba mimi na uwezo lakini hawezi kutoa mimba ya yule mtu, mimi nikamwangalia tu.
Ngoja, kaeni kwanza.
Naua mtu mimi.
Nini sikiza? Sikiza, ni hivi. Wewe umesema ulimpa mimba Rebeka. Na huyu anasema alitoa mimba. Kwa nyinyi akili zenu zote ni moja hizo.
Mimi
Na niwaambie, na kuna tabia moja.
sijaongea hivyo mimi.
Watu wenye shida kutafuta watoto wanahangaika hivyo, kila mtu anahangaika nje ya ndoa.
Mimi sijaongea hivyo.
Nisikize vizuri sasa. Kila mtu kati yenu anahangaika nje ya nje. Kwa hiyo wewe unajaribisha kwa Rebeka, huyu anajaribisha kwa John.
Mimi sijasema hivyo.
Nini?
Sijasema hivyo. Nimesema hivi, mbona yule mtoto wa Rebeka pale alipewa mimba na jamaa ambaye mimi nimeoa naye siku moja? Sasa iweje asibebe mimba?
Ah, umeona unavyojifunga mwenyewe. Si umeongea mwenyewe?
Sasa ni hivi. Niko kwa nini? Ugomvi hapa mimi sitaki. Sawa eh?
Yaani ni hivi.
Mimi nimesema ugomvi sitaki.
Mimi nitaua mtu.
Nini?
Naua mtu mimi nakwambia. Naua mtu.
Sikiza, sikiza vizuri.
Mzee, unataka kuniumiza?
Hapa nyumbani kwa balozi, hapa ni nyumbani kwa balozi. Nyinyi mmekuja sehemu ya usalama.
Sawa. Ndio maana tumekuja yeye.
Balozi, si unamsikia anavyosema kwamba ataniua. Mimi siwezi nikaenda kuishi na yeye. Yaani siwezi, asije akaniua mimi. Siwezi.
Wewe kwa akili yako nafikiri mimi nitakuruhusu twende wote nyumbani kwangu?
Siwezi. Yaani siwezi nikaishi na wewe. Siwezi, siwezi.
Kwa akili yake nafikiri mimi naweza nikamruhusu twende wote nyumbani kwangu?
Niko lazima mimi nibaki hapa. Yaani siwezi, siwezi. Basi anirudishe kwetu.
Aha. Uweze kumruhusu kwenda nyumbani kwako?
Nani amchukue?
Haina shida. Wewe una hasira, uweze kumruhusu kwenda kwako, ni kazi ndogo sana. Sasa wewe inuka na nyumbani, huyu mkeo atalala kwangu.
Bora, bora.
Ha?
Umesemaje mzee?
Yaani kwamba kwa balozi ndio sehemu salama.
Una mke wewe?
Wewe nenda ndani, nenda ndani.
Asante.
Wewe, hapana.
Nenda ndani.
Nini tena? Kata usiondoke uende ukaniua nini?
Twende. Mke wangu nakupenda mke wangu.
Nini tena?
Mimi sikuamini.
Hapana. Hapana, twende mke wangu. Mtoto Mungu tu Mungu atatujalia watoto mama, twende.
We binti, rudi, rudi, rudi.
Wewe atakubali nani? Wewe mke wangu.
Rudi. Hapa ndio salama, rudi binti.
Ndio salama.